So hapa hivi ni kama watu wanapenda kupati wanakaa karibu na maklabu huku hivi. So nikifika huku hivi, hoteli iko bei kama tuseme $12 kwa siku. So hiyo ni kitu 1,000 kwa siku. Alafu 1,000 hiyo inakupatia unlimited data bundles ya siku 20. Sasa kama unakaa huku wiki 2 kama mimi, hiyo tu ndio unahitaji. So iko bei nafuu kwangu vile nimezoea. Huko Australia unapata nalipa $70 kwa mwezi ndio nipate like 100 GB. So 100 GB na alafu unlimited calls local. Na kuna nchi zenye pia unaweza piga, lakini ukipiga Kenya inakuwa extra. Hizi ni the main like carriers. So zile kubwa kubwa. So chakula ya huku hivi tofauti sana. Sana sana ni mchele na kuna noodles tofauti zenye wako nazo. So nikifika kwa restaurant ndaonyesha. Lakini nilikuwa nataka kuonyesha kuna KFC hapo hivyo. So najua siku hizi Kenya pia kuna KFC. So sauti imeanza kupotea kiasi, nimekunywa ka coconut, nikakunywa ka supu. So leo nawafanyia video mingi kwa sababu siku yangu ya kwanza leo. So come on, you gotta keep going, man. Yeah. Yep. It's like just you have to keep going. So yep. KFC ndio hiyo. Hizi manjia kutembea si mchezo. Ni kama tu nyumbani. Na ukisleki kidogo hivi, boom, umeenda, umepatwa. So ni hivyo kiasi kiasi, lakini nye nimependezwa sana ni wanapanda miti karibu kila pale. So ukiona karibu njia zote kuna ma parking na mamiti. Hizo makofia mnaonanga kwa movie pia ziko. Unajua nikiona nitawaonyesha, lakini ziko zile kama za mkeka ndio hapo hivyo. So yeah, tunatafuta ka duka ka kununua vitu za kamera. Nilisahau kale ka screw ka kuingia kwa kamera na charger. So natafuta ya GoPro.